Ya vijiji vya kaunti ya Nakuru vinaendelea kuponya na kuishi na makovu yanayotokana na uchungu unaodaiwa kusababishwa na maafisa wa huduma ya wanyamapori katika mbuga ya kitaifa ya Ziwa Nakuru. Na kama anavyosimulia Chichi Josephine, zaidi ya familia 15 zina makovu yaliyoachwa kutokana na kupigwa kikatili na maafisa hao kwa kosa moja tu, kuingia mbugani mwa Ziwa Nakuru kinyume cha sheria na kuvua samaki katika ziwa hilo.
Hifadhi ya kitaifa ya Ziwa Nakuru iliyoko kwenye sakafu ya eneo la Bonde la Ufa ina muonekano wa kipekee. Licha ya uzuri wa miti mingi na maji ya Ziwa Nakuru, wanakijiji jirani na mbuga hii wanaiona kama eneo la mauaji, kwani wengi wamepoteza maisha, kupotea au kuachwa na makovu ya mwili kutokana na majeraha wanayodai yalisababishwa na baadhi ya maafisa wa KWS katika hifadhi hiyo. Kwa miaka mingi kumekuwa na uadui uliopo kati ya maafisa wa KWS katika mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru na jamii jirani ambao walipata fursa kutokana na ongezeko la maji ya ziwa kwa njia ya uvuvi haramu. Chanzo cha uchungu kwa wanavijiji wengi.
Wengine wamepigwa huku, hata wanapelekwa station bondeni kama wako hali mahututi. Kuna mwingine alikufa Disemba. Wengine mili tatu zilipatikana hapa chini. Panaitwa 41.
Akiwa na mawazo tele, Monica Akinyi anaitazama picha ya mwanawe Kevin Ganila.
Alinyang'anya mtoto alikuwa na ndoto yake.
Kevin alifariki mwaka 2024 baada ya kudaiwa kupigwa na kutupwa ndani ya Ziwa Nakuru kwa madai ya kuvua samaki kinyume cha sheria katika ziwa hilo.
Kevin wakati alifanyiwa postmortem, Kevin alikutikana, aligongwa na ndiye akatupwa kwa maji. Kuna wenye waliona driver mwenye anaendeshaga boat na huyo mkubwa wao wa kambi. Hao ndo walishika Kevin. Na venye walimshika, juu walimshikaga kitu saa 2 ya usiku. Na venye walimshika hapo ndo Kevin alipotea.
Akinyi, mama wa watoto watatu kutoka Bahati, kaunti ya Nakuru, anasema mwanawe alikuwa amemaliza mtihani wake wa KCSE na alikuwa ameingia ziwani kuvua samaki kwa lengo la kuuza samaki hao kupata karo yake ya kujiunga na taasisi ya kiufundi.
Wakati alifanya mtihani wa form 4, alibakisha deni kubwa kwa shule. Alikuwa amebakisha ya 20,000. Na hapo ndo Kevin alikuja akakaa, tukaulizana kwenye tutatoa kibarua ili aweze kulipa hiyo deni apate mtihani wake aendelee na masomo. Na ndio penye alipigiwa simu na akatumiwa nauli akaenda town. Na Kevin wakati alienda huko amekuwa akifanya tu kibarua ya kutoa samaki huko kwa maji mpaka penye mauti yake ilimpata.
Kilomita chache kutoka ziwani ni Moses Ngwenyi, mvuvi ambaye kwa sasa anaponya majeraha baada ya kudaiwa kuvamiwa na askari akitoka kuvua samaki, hata baada ya kupata kibali cha kuingia kutoka kwa mmoja wa maafisa hao.
Ilikuwa tarehe 8. Saa nikaenda nikasikizana na magemu moja, akaniruhusu kuingia kwa maji. Nikaingia kufanya kazi yangu, nikafanya mpaka saa 8 ya usiku. Sasa baada ya kufanya kazi nikatoka vizuri, nikavaa vizuri, ndio nianze safari ya kutoka na mzigo. Ndio hapo wagemu wakakuja wasita, wakanivamia hapo na viboko. Hakuna kusema ati hakuna kuongea, walianza tu wakanichapa kama nyoka kitu kaa 30 minutes. Mwisho wakaniacha, wakasema wacha akuliwe na fisi. Sasa wakatoa manguo zote, nikabaki uchi vile nimezaliwa.
Ilibainika kuwa kwa mvuvi yeyote kuvua ziwani, maafisa wa KWS hudai hongo kwa njia ya fedha au sehemu sawa ya samaki waliovuliwa.
Kusikizana na sisi wanawagemo, wanakuambia enda ufanye fishing. Ukishafanya fishing unatoka na mzigo yako, unamwekea pesa, anakupea namba. Na hiyo namba yenye anakupea si namba ya line yake, inakuanga line hata ya bibi yake ama ya rafiki yake, ya mtu mwenye ako nje, si mtu mwenye anafanya kwa game.
Maafisa hawa pia wanasemekana kuwadhulumu wanawake wanaonaswa wakivua samaki.
Wafaa wafuate protocol, lakini hapo hivi nikishikwa, ya kwanza unapigwa, ya pili wanakufanyia vitu vingine hafai kufanyia hata binadamu, wanakufinya.
Yaani wanakufanyia kama zile za kitambo walikuwa wanafinyanga watu.
Irene muuza samaki anasema yeye na rafikiye wa kike walibakwa na baadhi ya maafisa ndani ya mbuga hiyo baada ya kukosa hongo ya kutoa.
They harassed me, they raped me there inside. Wali rape na tulikuwa watatu, walitu rape. Unashikwa na samaki kama hizi, samaki kama hizi. Si swara mboga.
Vitendo hivi vya kikatili vilikemewa na wenyeji pamoja na watetezi wa haki za kibinadamu na hata kusababisha maandamano ya vijana kukemea ukatili wa polisi wa KWS.
Most of these cases which has been reported, nothing has been done. And we are expecting maybe the KWS have been having people who have been covering their cases.
Kilele cha yote ni maandamano ya hivi majuzi kuhusu kutoweka kwa Brian Odhiambo, mvuvi ambaye alidaiwa kukamatwa na maafisa wa KWS tarehe 18 Januari mwaka 2025.
Nilimuona Saturday asubuhi mwisho, mpaka leo sijaona ndugu yangu bado.
Mamake Brian, Elizabeth Auma, kwa majonzi anasimulia kushuhudia maafisa wa KWS wakimpiga na kumvuta mwanaye ndani ya mbuga hilo baada ya kumkamata.
Kuwafuata nilipata Brayo ameshapigwa na huku kwa duka ya mama mwingine, na wamembeba wamemvuruta, sasa wameingiza ndani ya game park. Nikajaribu kuwaita, simu kuje tuongee, hawakutaka hata kuniangalia. Walimvuruta na mguu kwa madhafai, kwa mamiba wakienda. Wakasungusa gari hivi, kufika karibu na gari walimshika watu wawili wakamrusha hivi kwa gari.
Swali la aliko Brian bado linasalia hata baada ya afisa mkuu wa KWS anayesimamia ziwa Nakuru David Oyugi kukanusha kumfahamu mshukiwa husika na aliko katika mahakama ya Nakuru.
I need you to confirm that it was your officers who accosted Brian Odhiambo.
My lord.
I just need you to confirm it was your officers who arrested.
No, my lord.
Not your officers.
My lord, we have a suspect whom we arrested, but not Brian Odhiambo.
Mimi naweza waambia tu watusaidie, watupatie tu Brian venye hako tu. Me, I'll just take him the way he is, whether dead or alive. Akiwa ameumizwa, I'll just nurse the wounds.
Licha ya changamoto hizi zote, wavuvi ambao wengi wao ni vijana wanasema wataendelea kujihusisha na uvuvi kutokana na hitaji la kiuchumi na ukosefu wa njia mbadala za kukidhi mahitaji yao.
Sisi hakuna haja na wanyama. Mimi niko na haja ya samaki yangu na navua samaki yangu juu hapa hivi ndio inatulisha na hadi bibi yangu akule vizuri.
Mnamo mwaka 2021 riziki hiyo mpya ilichukua mkondo mwingine baada ya taasisi ya utafiti ya baharini ya uvuvi wa Kenya kutangaza kuwa samaki wa ziwa Nakuru hawafai kuliwa. Ni utafiti ambao wenyeji wameukosoa vikali, wakisema suala hilo limetiwa siasa, kwani maafisa wenyewe wanaendeleza shughuli za uvuvi usiku na kuuza pamoja na kula samaki hao.
Hawa watu wenyewe wanapanganga watu kufanya kazi, na hao wenyewe pia wanavua. Na hiyo boti yenye wanafanyisa, hiyo boti yao hiyo ya kufanya patrol, hao wenyewe wanafanya ya kuvua kwa maji.
Haya yote yalianza miaka 5 baada ya kuongezeka kwa viwango vya maji katika ziwa Nakuru na kuzamisha nyumba na mashamba ya wakazi wengi, huku ikitoa fursa ya uvuvi, suala ambalo sasa limetatiza uhusiano wa amani kati ya jamii za Barut, Mwariki na vijiji vingine na maafisa wa KWS kwenye mbuga hili.
Hata saa hii maji vile ilivyo, samaki wanapatikana nje kwa sababu yako kwa mashamba. Lakini baada ya hiyo imeleta changamoto kubwa, imeleta mvuto. So wakiwa wanafanya pale ile nini mpaka yetu na KWS, ile fence imeshaharibika. So unakuta ya kwamba zingine wanaingia mpaka ndani.
Ukitoka pale kwa maji utampata kwa waya hapo waya ya mwisho, na anaona mizigo yenye umetoka naye, anasema 10,000.
Mvutano kati ya wavuvi na maafisa wa kutekeleza sheria wa mbuga ya kitaifa ya Ziwa Nakuru unazidi kuchukua mkondo mpya kila kuchao. Kisa cha hivi majuzi kikiwa ni kutoweka kwa mvuvi Brian Odhiambo. Kwa sasa ukimya wa kutisha na woga umevumbika vijiji vya Baruti, Kivumbini na Flamingo, huku wengi wakidai haki. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kijiji cha Baruti, kaunti ya Nakuru, jina langu ni Chichi Josephine.